Hapa lazima nizungumze kama Uchebe Yanga, nazungumza na namu, naomba hiki kipande kipeleke na watu wakisikie, tafadhali wana Yanga wote wajue.
Yaani kumbe mna mchawi ndani.
Kikulacho kipo nguoni mwako. Tuna mchawi ndani ya klabu yetu. Kocha anafanya majukumu yake. Umenielewa? Au niseme benchi la ufundi kwa ujumla linafanya Viongozi wanafanya majukumu yao.
majukumu yake.
Ila kuna mabadiliko yaliyofanyika na Engineer Hersi, kiongozi wetu mkuu. Kuna mchawi yupo anatuharibia wachezaji. Hii lazima tuzungumze.
Wachezaji wanachezewa.
Wachezaji wetu wa Yanga wanachezewa, wanaharibiwa vibaya. Na kama wana Yanga tutakuwa tumelala kiasi hiki, haki ya Mungu hii, ubingwa huu tunaweza tukausikia.
Kwa kuwa mnarogwa.
Hatulogwi na mtu mwingine. Mimi nazungumza, mimi Uchebe Yanga. No matter how watanichukia, watanitukana, lakini hili nataka nilizungumze tena kwa ukweli na kwa uchungu mkali. Anayetuloga yuko ndani ya klabu ya Yanga na anayetuchafua ni yupo ndani ya klabu ya Yanga.
Wewe unamjua?
Umenielewa? Sasa kwa nini nazungumza hivyo? Huyu mtu hajawa mbali na klabu, yupo na tunamjua. Tunaombeni wazee, tunaombeni viongozi wa matawi, tunaombeni influencer. We, kila mtu ana harakati zake. Kwenye sasa hivi tuende tukaamke tukawasaidia wachezaji wetu, twende tukaamke, twende tukapambane kwa ajili ya maslahi ya klabu yetu. Tusipofanya hili, naambieni mimi Uchebe Yanga nazungumza kwa mara ya kwanza nikiwa na uchungu. Natamani kutoa hata machozi kwenye hili. Natamani kutoa machozi, mimi nakwambia Mungu. Mungu, natamani kutoa machozi.
Nalogwa.
Kwa nini mtu ambaye anatuchezea yuko ndani ya klabu ya Yanga? Viongozi hawezi kumtoa. Wa kumtoa ni sisi wenye dhamana ya klabu.
Ndio mumtoe.
Sasa namna kumtoa, yeye ameshaotesha mizizi. Na alikuwa kiongozi ambaye anaenda Town. Sasa hivi ninapozungumza nani ya Mungu kupitia Choice Sport. Wachezaji hadi wanaiogopa Avic Town.
Hawakanyagi.
Wachezaji wanaiogopa Avic Town. Hebu imagine tunaenda wapi? Hebu fikiria tunaenda wapi Yanga?
Mtatoa sehemu nyingine. Mnarogwa. Mnachezewa.
Na anayetuchezea yuko ndani ya klabu ya Yanga.
Inauma?
Inaniumiza kama Uchebe.
Pole.
Inaniumiza.
Pole.
Viongozi wa matawi, influencer, ili tuzungumze. Wazee wa Yanga popote mlipo, hebu tukaamke tusaidie klabu. Hatuwezi kuacha mtu mmoja kama anatutafuna. Furaha yetu itatoka wapi? Furaha yetu, mimi Uchebe Yanga natamba na jidai. Leo hii tunaanza kumlaumu kocha Max Nzengeli, kiwango sio kile, anachezewa na mtu yupo. Clement Mzize tutaanza kumlaumu kukosa magoli, tutaanza kulaumu kila mchezaji, tutaona hatujafanya sajili bora kwa sababu ya vitu ambavyo tumeviweka na vipo. Na vipo na tunavitazama. Wapi tunaelekea?
Pabaya mnaelekea.
Tumlaumu Engineers?
Hapana.
Tumlaumu Ali Kamwe?
Hapana.
Tumlaumu Jecha?
Hapana.
Tumlaumu Ibrahim Samuel?
Hapana.
Tumlaumu Jimmy Kindoki?
Hapana.
Tunaelekea wapi wana Yanga?
Pabaya. Chebe.
Usione wenzetu wanafanya hivi. Leo wanapita mazongo mazongwe. Kamati zinahusika. Sisi wana Yanga tunaangalia tu. Tunashangaa tu. Na mchawi tupo naye ndani.
Uchebe.
Unajua harakati za Engineer Hersi, moyo wake unaupenda Yanga sana. Na anatamani Yanga ifike mbali. Ila mchawi yuko ndani ya klabu yetu. Hata kama analeta maadui kutoka upande wa pili, ila mchawi namba moja tupo naye. Na sisi tunaangalia tu. Mwisho wa siku tunasema kocha hana mbinu, kocha hana mifumo. Mifumo inaharibiwa na mtu ambaye yuko ndani. Umenielewa?
Kibwana Shomari sio kupiga yani pasi haifiki kwa mlengwa. Kibwana tunavyozungumza Boka leo hachezi ile performance ambayo tulikuwa tumeizoea. Tunavyozungumza Max Nzengeli leo ameshuka kiwango. Haya mambo yanafanywa na sisi tunachukulia poa tu.
Naangalia.
Tunaangalia tu. Viongozi wa matawi, wana Yanga wote, influencer please, narudia tena.
Waelewe hiyo.
Influencer. Tusiwe tunashabikia tu tunasema Yanga yetu iko vizuri sijui nani na nini, tunaumiza wanachama.
Kikubwa ushindi upatikane.
Mwisho yes, hakuna cha kusema kikubwa ushindi upatikane. Hapa for this time tuzungumze. Ili kwa lengo la kusaidia nini?
Klabu.
Klabu. Huyu anayetuharibia hatoki mbali na tupo naye na tunaishi naye. Hebu wacha tukamshughulikie.
Uchebe, umesema muache mkamshughulikie. Mimi naomba nikushukuru, labda unataka kumalizia.
Mimi nachoomba tu wanachama wote, mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga, kwa wakati huu tunatafuta utulivu ndani ya klabu na utulivu upo. Mimi nachoamini kama tukishirikiana katika hili, klabu yetu inaenda kufanya vizuri zaidi. Wachezaji wetu watatuletea makombe mengi sana tofauti na msimu uliopita. Lakini kama tusipoamka tutaishia kulaumiana.
Sawa sawa.
Tutamuona Engineer Hersi hafai, Ally Kamwe hafai, tutamuona Jecha hafai, Ibrahim Samuel hafai, sio kina Jimmy Kidogo, kila mtu. Hata mimi Uchebe Yanga mtaniona sifai, nilikuwa nasifia sifia vitu ambavyo havifai. Lakini kuna watu wako tu pale wameinama kama kupe, wanatuharibia klabu yetu. Na haya yametokana na mabadiliko ya kiongozi wetu Engineer Hersi.
Sawa sawa.
Mabadiliko haya yanafanya kuna watu wanataka kumharibia CV.
Sawa.
Tafadhali, tafadhali tusije tukaanza kulaumiana.
Tafadhali. Sawa sawa.
Kama najiona yeye ni mjanja, kuna mzee huyu, mzee huyu, mzee huyu anatuharibia klabu yetu.
Moja. Moja. Moja.
Ni mzee huyu, narudia tena, mzee huyu.
Moja. Moja tu.
Uchebe Yanga mimi nimesacrifice for this time, sitaogopa. Na namwambia mzee, mzee, unakokanyaga na sisi tutakanyaga, tutapinduka na wewe. Aliwahi mchezea mchezaji mmoja, naomba niseme kitu kimoja. Aliwahi mchezea mchezaji mmoja. Huyo mchezaji aliomba ruksa kwenda kwake. Alivyorudi yeye kapigwa shot ya ubavu. Mpaka leo ameparalyze upande mmoja.
Alright.
Na ndio huyo huyo anatuharibia wachezaji wengine. Sasa mimi nachoomba, mpaka leo wachezaji wanaogopa Avic Town.
Huyo mzee. Huyo mzee wa Yanga.
Unajua wachezaji wote wako Avic Town. Wachezaji wote wako wanaiogopa, imekuwa ya moto. Na hili naomba influencer, kila mtu azungumze anachokiona ukweli, kwa sababu tunataka kusaidia wanachama wana moyo na hii klabu yetu. Kama wana moyo na sisi tuzungumze ukweli ili kwa maslahi mapana ya klabu yetu. Vinginevyo hatuwezi kufika. Hii hatuwezi kufika. Tusimruhusu, tusimpe kazi kubwa Engineer Hersi atoke azungumze, Ally Kamwe aje azungumze, sio nini. Kumbukeni hawa ni viongozi, tunawapa mzigo mkubwa. Tuzungumze sisi tuliopo huku.
Sasa bwana, kauli ya mwisho ya Uchebe anasisitiza kwamba huyu mzee haachi mtu kwa sababu wachezaji wanachezewa sana, ndio maana hata kiwango cha kinayekuwa si nani, ila Pacome peke yake kiwango ni kile kile.
Haya lazima tusiache.
Shukrani sana.
Mimi nashukuru, ila naomba
Kiwango Pacome alogeki.
Pacome, yani unajua umemwona kocha? Umemwona kocha?
Malizia.
Kocha ana apply mbinu zake. Japo anazingirwa na huyo mtu, lakini uwezo wake wa mbinu zake ndo zinatufanya Yanga tuonekane. Kwa hata Pacome anamchezea, lakini kwa kuwa Pacome ni professional, ni professor wa mpira, anafeli.
Sasa. Shukrani.